Kwa hiyo na mwanadamu kaja kutokana na sababu dhaifu, kalelewa, katunzwa, mpaka hii leo anahudumiwa. Yeye anasema hakuna anayenihudumia, mambo yangu nayaweza mwenyewe. Siwe ndawazimu huo. Mifano ndo hiyo anapiga, nikikunyang'anya hewa utaishije? Nikikunyang'anya maji utaishije? Nikikupa wewe, nikikunyang'anya uwezo tu wa kupumua ndani ya mwili wako, nizime kiungo kimoja, utaishije? Lakini mwenyewe kwa sababu pumzi zinakwenda, pesa anapata, analolitaka anafanya, anahisi yeye mjanja zaidi hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kwa mifano wengi huongoka, wengi hupotoka na wengi huongoka. Lakini hakuna anayepotoka kwa kuzingatia lugha ya mifano isipokuwa mtu muhuni aliyehuni kwa Mola wake. Sasa ukitaka tafsiri ya fasiki ni nani, ikaendelea huku mbele, aya zenyewe zikafanya elaboration. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Watu mafasik, watu wahuni ni wale ambao waliagana vizuri na Mola wao, halafu wakatengua ahadi, hawakutimiza. Tazungumza ahadi gani ya mwanadamu kwa Mola wake baadaye. Lakini watu wahuni ni wale ambao walishaagana na Mola wao halafu wanatengua, wanavunja ahadi. La kwanza hilo, huo ndo uhuni wa kwanza. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala. La pili ni kwamba yale walioamrishwa watende wanakataa kufanya, uhuni wa pili. Na la tatu, wayufsiduna fil ardi, wanayoyafanya yote ni ya uharibifu, kwa sababu ukikataa kufanya uliloagizwa na ukafanya ulilokatazwa, uharibifu lazima utatokea. Aliyekuagiza ana sababu zake yeye za kujua umuhimu wa hilo alilokuagiza, na lile likitendwa ndo mambo yatakaa sawa. Wewe hutaki kutenda, kwa hiyo pale ambapo ilikuwa utende pakae sawa, ushapaharibu. Au kama kuna alilokukataza yeye anajua sababu ya kukukataza kwake, madhara gani yatatokea. Wewe umependa unafanya lile, kwa hiyo unafanya jambo linaloharibu. Huo ni uhuni pia. Ulaika humul khasirun, hawa ndio watu watakaoishia kwenye hasara. Kwa hiyo ahdullahi ni ahadi ya namna mbili. Ahadi ya kwanza, Qur'ani inatuambia wanadamu wote roho zetu ziliumbwa siku moja. Allah akachukua kutokana na roho hizo ahadi, kiapo, mimi siye Mola wenu. Wa idh akhadha Allahu min bani adama dhurriyatahum ala dhuhurihim, wa idh akhadha Allahu min bani adama, kumbukeni Mwenyezi Mungu Allah alipochukua kwa wanadamu dhurriyatahum, kizazi chao wanadamu, ala dhuhurihim, kwenye migongo yao. Alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Qalu bala. Watu wote kwa mara ya kwanza walikiri. Kwa nini? Tunatambua wewe ndo Mola wetu, wewe ndo ulotuumba, sisi hatukuwepo, tunashtukia tuko mbele yako. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, leo mko hapa, lakini kuna mambo mengi yanawakabili huko mbele. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kabla ya yote kuna hatua kadhaa nimepanga kukupitisheni. Leo nimekuumbeni tu, mko hapa mbele yangu nakuulizeni, mimi mnanitambua? Tunakutambua. Nani mimi? Wewe ndo Mola wetu. Lakini kuna kipindi kirefu cha mtihani hapo kati, halafu kitafuatishiwa na siku ya malipo, siku ya mkusanyiko, tathmini na malipo. Antakulu yauma alqiyamati, msije mkaniambia siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi Mola wetu kuhusu kesi hii tulikuwa tumeghafilika nayo. Au takulu, au msije mkasema, innama, hakika ya mambo ilivyo, ashraka abauna min qablu, walioshirikisha wakajalia waungu si mmoja peke yako, mko wengi, ni wazazi wetu waliotuzaa kabla ya kuja sisi, walikuja wao, sisi tumezaliwa kutokana na wao.
Kwa hiyo wao walioyafanya, walioyaandaa, walioyasimamia ndo waliturithisha na sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni vizazi tu baada ya wao. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, unatuangamiza sisi, unatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya waliokosea kwanza. Sasa sisi tulizaliwa, sasa ilikuwa si lazima tuwatazame, tuwatekeleze.